Katika video yetu ya leo ya jifunze ufundi, na mimi mchambuzi wako Fundi Ali. Na leo tumekuletea jinsi ya kupima capacitor ambayo ndio hii kwa kutumia mita, kujifunza kutumia mita na kupima transistor ambayo ndio hii hapa. Na leo tutajifunza somo letu hili, na usisahau kulike na kusubscribe na kucomment ili video yetu tunapoingiza inakufikia kwa haraka zaidi. Karibu tena tuangalie jinsi ya kujifunza kutumia mita. Karibuni sana katika mwendelezo wa video zetu. Leo utajifunza jinsi ya kupima capacitor ambayo ndio hii hapa. Kama unavyoona kwenye screen yako. Leo utajifunza jinsi ya kupima kwa boost capacitor kwa kutumia mita, tujifunza kutumia mita. Sasa tutatumia hapo kwenye alama diode na ohms kwa kupima transistor na kupima capacitor. Tunaanza kupima jinsi ya kuboost capacitor. Capacitor hii ikilia mfumo huo imekuwa ni charge ni nzima. Isipolia inakuwa ni mbovu. Lazima capacitor ivimbe. Nyingine zinavimba juu. Lakini lazima ivimbe, nyingine hazivimbi, inakuwa inakufa tu, inakuwa hazichaji. Sasa inakuwa hii ni nzima, inajiboost. Hii ndio kazi ya capacitor, kuboost moto. Na boost. Angalia kupima transistor yetu ambayo ndio hii. Unapata kuona kwenye screen yako. Ndugu mtazamaji, sasa tunaipima transistor yetu. Tunaanza huu, tunaweka hii, tunakuwa kwa mfumo huu, base itakuwa hii. Inaonekana napima na mwisho napima. Ikiwa mbovu hii inakuwa na alarm kama hivi. Unaona kwa haili kabisa inapokuwa mbovu. Ukisema kama iungue inaweza haili kabisa au ikanalia. Kabisa kupima transistor. Transistor yetu mguu wa kwanza unaitwa base, wa pili collector, wa tatu emitter. Iko mitatu, kila moja na kazi yake. Na hivi tutajifunza jinsi ya kujua kazi yake. Na tutazame diagram yetu jinsi ya capacitor ilivyo. Jinsi ya kutumia transistor kwa haraka transistor inafanya kazi. Usisahau kulike na comment na kusubscribe. Karibu tena ndugu mtazamaji kwa mfumo wetu wa leo ambao ndio huu kwa transistor, jinsi ya kuipima kwa mita, kutumia mita. Inaonekana hapa B ambayo ndio hapa, C ambayo huku, A na hii alama diode unayoiona kama kijichoro cha diode, na hapa na transistor yetu hii C 27 17 ambayo ina B kwanza, namba 1, C namba 2, A namba 3. Hata hapa nakuonyesha B basic namba 1, collector namba 2, emitter namba 3. Sasa hii inapima kutoka hapa kuja hapa, kutoka tena hapa kuja tena hapa. Kwa upimaji wake jinsi ya kupima kwenye mita, unapima mguu huu na huo. Ule mkundu unabaki tena hapa hapa, mweusi ndio unapima tena hapa. Na hii unapima huu na huu. Mkundu unabaki hapa, mweusi ndio unapima hapa. Ndio jinsi inavyopima hii transistor yetu. Na hii basic namba 3, collector namba 2, emitter namba 1. Tuko tofauti, lakini zote zina mfumo huu huu wa N P N. Zote zina mfumo huu mmoja. Transistor zote zina mfumo mmoja tu, hazina mifumo tofauti, lakini jinsi ya namba zimegeuka jinsi ya kupima. Hii B yetu iko huku, hii B yetu iko upande huu. Usije kama hizo kachanganya jinsi ya kuzitumia bila kuzipima kwanza. Zipime alafu ndipo utumie kwa matumizi yako. Hizi ni transistor za base, jinsi ya kupunguza moto, kuzidisha na kusutia mambo mengine, zote zinatumika. Ukitaka maswali zaidi ni maoni, anwani yetu hii hapa, unaiona anwani inapatikana kwenye Facebook, Jifunze Ufundi. Pia unaweza ukatupata kwa maswali zaidi na maoni, unaweza kupitia kwenye namba hiyo, utapata mengi zaidi. Usisahau kulike na kusubscribe. Karibuni tena, na mimi mchambuzi wako ni Fundi Ali Machuzi. Karibuni tena katika maudhui zetu, video zetu nyingine zinazofuata.